Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, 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 Ya Allah, Ya Rahman.
We mwanaume suruali, hebu toka ukaoge. Mtu mwenyewe unanuka tumbaku kama mpakia mabelo kiwandani.
Hivi ushasikia mwanaume anavaa sketi au gauni? Mwanaume vazi lake ni suruali tu.
Ah, hawana maana hiyo.
Kumbe wana maana gani?
Ah, babu, wanamaanisha mwanaume ambaye hana chochote na wala hana ufikirio wa kuwazua kitu chochote kile.
Sasa aliyekwambia mimi sina kitu ni nani? Mimi ni gala la mkoloni Mwingereza kabisa. Ukikosa mahindi kwangu utaokota hata kashilingi.
Hayo ni maneno yaliyokosa jawabu na ni matambo ya maskini kwa walionacho. Hebu toka twende ukaoge, mimi nataka kuwahi kusali.
Yaani wewe mzee kweli umechoka. Unaamini fimbo ambayo unaiongoza wewe mwenyewe?
Na nakwambia hivi, enzi bibi yako yuko hai, nilikuwa nabebwa mgongoni.
Wewe unataka kumtoa tamangeo bibi yangu wewe kweli.
Wacha mchezo hapa, angekuwa ameninyanyua mgongoni kabisa.
Wewe unitengue mbavu.
We
Ikiwa tu saizi uko hivyo, kipindi uko kijana si ulikuwa bonge sana wewe.
ndugu yangu, na bibi yako alikuwa bonge,
Ah, kwa kote mlikuwa wanene.
alikuwa ananinyanyua jamani.
Sasa ndugu yangu mimi hizi mbavu, naweza nikakuinua kweli? Ah, yani nikikuinua ni mimi wewe wote mweleka.
Acha mchezo,
Ish. Pole pole sasa, usiamini sana hiyo fimbo. Fimbo yenyewe unaiongoza wewe mwenyewe.
ndio jicho langu.
Ah, siku moja nitakuja kuiba hapo kafimbo nikatupe vu. Ubaki unafanya hivi afu mimi huyo madrasa.
Ukitupa haka kafimbo ndio jicho langu
Ndo nataka nione ujanja wako ndo wapi.
Na
Maana tunasema wewe mjanja.
utakuwa unanikomoa.
Ah, ndo nitakukuta umekaa tu humo ndani.
Hili ndio jicho langu,
Yaani utakuwa hata hutoki wewe ni ndani, ndani na wewe. Wapi utatoka?
tashinda nyumbani.
Yaani watu wakiuliza mzee Simba yuko wapi, naambia kasafiri, kumbe nimekukomoa, nimebeba kafimbo, nimekatupa. Na hiki kifimbo kinachosababisha wewe huo unatembea nishakitupa huko, kubania tu ndani.
Jeuri yangu yote ipo kwenye hii fimbo,
Ndio utashangaa sasa siku yenyewe nikikabebelea kafimbo.
ndio jicho langu.
Naenda kugeuzia kufundishia watoto madrasa.
Aise,
Afu naiacha huko huko.
na Yanga yuko wapi?
Ndio itajulikana nikiichukua hiyo fimbo. Hii fimbo si ndio nakupa kiburi?
Fimbo ndio jicho langu, jeuri yote ipo kwenye fimbo,
Ah. Hata unachekesha babu. Yaani fimbo unaiongoza wewe mwenyewe. Afu wewe ndio unaiamini asilimia zote kweli?
ndio jicho langu, lazima nitegemee.
Ah, babu unafeli. Hiyo fimbo wewe ndio unaiongoza. Ina maana bila wewe kuiongoza, rudisha huko babu. Bila wewe kuiongoza hiyo fimbo haiendi popote. Wewe mwenyewe ndio unaiongoza.
Na mimi naniongoza, naiongoza mimi na mimi naiongoza.
Ah, wewe ndio unaiongoza fimbo. Afu eti unaiamini. Ah, mzee Simba we. We subiri. Siku nikakabebelea hapo kwa fimbo ndo utajua.
Kabebelea kakafimbo, Ujanja wangu wote utaisha.
Eh. Ndio na mimi nataka nione wewe unasema wewe mtoto wa mjini, nataka tuone kati ya mimi na wewe nani mtoto wa mjini.
Haya.
Upite nyuma. Uiname hapo babu usijibamize.
فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله. فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله. فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله. فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله. فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله. فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله. فتبارك الله، فتبارك الله.
Ngoja nikamwangalia huyu mzee, sijui kashamaliza kuoga. Naona huko anasubiria msaada mwenyewe.
Mzee Simba, umemaliza?
Ngoja nije nikupe. We tulia tu, umeona nije nikupe. Na leo umejisugua, umejikata.
Nimejisugua kwa katani.
Haujajichuna chuna ngozi.
Hamna, hii ngozi imekomaa hii.
Hii ngozi ndo ya Mjerumani.
Ya Mjerumani kabisa hii.
Sasa usisahau kupaka yale mafuta.
Napaka mafuta, napaka.
Yaani upake hasa ulaini.
Tena na mise kabisa, napaka yale mafuta ya mise.
Yaani babu bwana, sio mafuta ya misi, na kati mimi nimekuletea mafuta mazuri, mafuta ya misi ya nini?
Asilia.
Babu bwana, hayo mimi hata siyapendi.
Aise.
Unataka upake yale mafuta mazuri.
Nitapaka yale yale uliyoniletea.
Ili uache kunukia mzee.
Sawa kabisa.
Au unataka kunukia kizee?
Nitapaka yale yale.
Babu, usisahau kupaka mafuta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi niko poa. Habari yako?
Lukmani, una matatizo gani wewe? Mimi nakutamkia salamu ya Mwenyezi Mungu. Sheria Muislamu mwenzio anapokutakia amani, unatakiwa umjibu alaikum salamu wa rahmatullahi wabarakatuh. Wewe kwa nini unanijibu kipagani kana kwamba huna dini? Una shida gani wewe leo kichwani mwako?
Sawa, mke wa Mtume.
Ah, Lukmani, dhihaki hiyo ndugu yangu. Hivi unaelewa maana ya jina lako? Jina lako ni kubwa sana. Jina lako ni la mtu ambaye mwenye hekima. Kipindi lilipokuwa likitajwa jina hilo, mbingu, ardhi zote zilikuwa zikitetemeka. Wanyama wote walikuwa wakisisimka, ndege warukao na watambao wote walikuwa wakikaa kimya. Sasa wewe ni nani ambaye hutaki kulitendea haki jina lako?
Sawa, yote tisa. 10 twende geto.
Lukmani, geto tena? Ah, muda nilionao leo ni mchache. Saa hizi naenda sokoni. Kutoka sokoni nadhani kumpikia babu. Nikimaliza kumpikia babu naenda madrasa. Natoka madrasa muda umeenda. Kumbe mimi na wewe tutaonana kesho.
Ah, hapana bwana.
Ah, Lukmani, tusigombane kisa vitu vidogo. Wewe tangulia, mimi nitakukuta.
Sawa. Nakuamini sana sana. Naomba usinibumbishe.
Yaani uwe na amani ya kutosha, mimi nitakuja.
Basi sawa.
Haya.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة.
يا رب، يا ربنا اشرح لنا صدورنا بنور القرآن. يا رب، يا ربنا اشرح لنا صدورنا بنور القرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن.
Mbona mimi sikuelewi? Nimekuja hapa sasa hivi tu unanitoa tena sasa hivi. Mimi nimekuja kulala hapa sasa hivi tu tena unaniambia niondoke. Niondoke niende wapi? Unajua mimi sikuelewi Lukmani.
Sikiliza Salome. Leo bi mkubwa anakuja humu ndani.
Sio nisikilize. Huyo bi mkubwa ameanza kuja lini? Tangu lini bi mkubwa anakuja hapa? Lukmani, unajua mimi sikuelewi. Isije ikawa unanitoa anakuja mwanamke mwingine hapa.
Hapana, usiwaze.
Sio nisiwaze, wewe endelea tu na mambo yako. Ila najua ipo siku yako.
Salome.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة. يا رب، يا ربنا اشرح لنا صدورنا بنور القرآن. يا رب، يا ربنا اشرح لنا صدورنا بنور القرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة. يا ربنا اشرح لنا صدورنا بنور القرآن. يا رب يا ربنا اشرح لنا صدورنا بنور القرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا
Lazizi wangu, mimi ndo mtoko unaelekea madrasa.
Sema bibi.
Utakula sasa hivi au utanisubiria mpaka nirudi?
Unajua bibi, chakula cha peke yangu hakitoshi kabisa. Itabidi nikusubiri. Chakula cha peke yangu sio kitamu. Natakiwa mimi nilishwe na wewe bibi.
Ah, sawa, ila leo usintokawia. Lakini wewe mzee Simba umezoea vibaya wewe.
Jamani, ndivyo umenizoeza bibi. Nimezoea kulishwa bibi.
Ndio umezoea vibaya, mimi naenda.
Haya, asante.
Haya.
Kuwa mwangalifu
Umeanza mzee Simba.
wasije wakaniibia huko.
Umeanza, uwe na amani bwana.
Kweli kabisa.
Yaani wewe wangu kasoro roho.
Aise, nashukuru.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا.
Kisikia kuingia cha kike ndio hiyo. Unafukuza demu, unasubiri demu haji. Mambo ya kishamba kabisa. Kwa hiyo leo nalala chukuchuku. Samira, mbona unanifanyia hivi? Bora ungenieleza wazi kama hauna. Sasa ona, nimemuondoa Salome. Sasa nimekuwa naye. Sasa namsubiri Samira, hamna kitu. Mambo ya kishamba. Lakini ukisikia kuingiza choo cha kike ndio hapo. Lukmani mimi. Wakulala peke yangu geto.
يا ربنا اشرح لنا صدورنا بنور القرآن.
يا رب، يا ربنا اشرح لنا صدورنا بنور القرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل.
Nani?
Mimi Samira.
Ah, pita ndani Samira.
Ah, Lukmani toka bwana, tuongelee hapa nje. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam. Heri.
Heri tuza uzima.
Nzuri.
Lukmani, ni wazi jana nilikuongopea. Ya jana si ndwele. Tuangalie ya leo, nimekuja kusikiliza mpenzi wangu.
Samira.
Abe?
Sasa ndio tuzungumzie hapa nje.
Wewe uko unataka tukazungumzia wapi?
Tungeingia ndani.
Hapana, hapa hapa panatosha.
Sasa kama ndio hivyo, kulikuwa na faida gani ya wewe kuja hapa kwangu?
Kumbe nimekosea.
Hapana. Lakini mimi nahitaji faragha mke wangu.
Mimi si mkeo na hakuna ndoa kati yangu mimi na wewe. Kumuita hawala mke ni dhambi, la kwanza. Na la pili, mimi na wewe hatuna uchumba wala hatuko kwenye ndoa. Lazima tuepuke mazingira hatarishi.
Kwa hiyo unamaanisha ukiingia kwangu nitakuzuru?
Haswa mimi na wewe ni jinsia mbili tofauti. Tutakapokuwa faragha, shetani atatawala miili yetu na atatuibulia mihemko. Hivyo malaika wazuri watatukimbia na tutashindwa kujizuia, tutajikuta tunavunja amri ya sita. Jamii itatudharau, tutawapa fedheha wazazi ama walezi wetu. Achilia mbali viongozi wa dini wanaotufundisha juu ya uwepo wa shetani na utekaji wa dunia, na wanatufundisha juu ya ukuu wa Mwenyezi Mungu na makatazo yake.
Sawa, nimekuelewa. Sasa ipi faida ya wewe kunizungusha kila siku hali ya kuwa sisi ni wapenzi?
Swali zuri. Faida ya kwanza, tutatunza mahusiano yetu. Faida ya pili, itakupa wewe chachu ya kufanya haraka kufata taratibu za ndoa ili mimi niwe mkeo halali na hicho unachokitaka utakipata mpaka utakinai.
Kwani nimekwambia mimi nataka kukuoa?
Kumbe
Ndoa?
ndoa.
Ndoa bila kujua yaliyomo ndani kama yamo. Sikiliza Samira, mimi siwezi nikafanya biashara ya mbuzi kwenye gunia.
Oh, kumbe mimi sio uwanja wa majaribio.
Samira, hautanii?
Na iwe mwanzo na mwisho. Wewe huna ruhusa ya kunishika mimi mwili wangu. Anayeruhusiwa kunishika mimi ni mume wangu halali tu na sio wewe. Wewe umetekwa na dunia, kaa na dunia yako.
Usikose sehemu inayofuata yajayo kwenye MSAHAFU.
Bismillahirrahmanirrahim.
واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا
Hivi naomba nikuulize, kati ya mimi Siraji Amuru na hiki kitabu, nani ni mumeo?
Kuna nini mbona unaniuliza hivyo?
Hilo ndio jibu swali nilokuuliza.
Siraji Amuru ni mume wangu na si kitabu.
Basi kama hivyo ndivyo, kuanzia muda huu ninaozungumza na kuendelea, ni marufuku kushika kwa kitabu. Vinginevyo nitakupiga talaka urudi kwenu.
MSAHAFU?
Mama, MSAHAFU.
Nilikuwa naelewa kwamba utataja labda mahali milioni 1 au milioni 2. Umehitaji MSAHAFU?
MSAHAFU tu mama.
Mimi nilielewa kwamba utataja kama wasichana wengine. Nataka godoro, nataka kitanda. Unahitaji kabati la nguo, unahitaji labda kununulie vinguo nguo vya aina nyingi, sketi, mablauzi. Kumbe umehitaji MSAHAFU tu.
Hivi yule mwanamke ambaye ulinitafutia, yule mkamana wako, Hivi ulichunguza koo yao vizuri kule haina shida yoyote?
Hawana.
Alhamdulillah, heri. Ehe. Kuna shida gani? Unasema?
Kaka za saizi.
Kia mwenzio ni mshika dini yule, Koroani alisoma sana. Wewe umemkataza kusoma nani misahafu yake kwa mipango ipi? Mwenyezi Mungu kafunga.
Allahumma dhakkirna minhu ma
Ndio kusoma kwa nini? Aya, sasa tutasoma Kul a'udhu birabbin nas, si ndio?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir fa idha nuqira fin naqur fadhalika yawma idhin yawmun asir ala alkafirina ghayrun yasir dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu mala mamduda wa banina shuhuda.